Njoo bwana na kitu fulani hiki hapa, ukikifanya maisha yako yatakuwa mazuri, nipe shilingi 200,000, 300,000, mimi nakupa kile kitu, hali ya kuwa kile kitu hakifanyi kuwa maisha yako kuwa mazuri. Kwa hiyo kwa kukuongopea kile kitu, maanake ile pesa yako mimi nimefanyaje? Nimekudhulumu ile pesa yako. Viongozi wengi hasa wa dini wengi sana wanafanya dhuluma kubwa sana kuwadhulumu watu. Anawaambia maji haya sijui yana nini, mtu anawaambia sijui kitu fulani kina kitu fulani, mwingine nimeona mpaka mchanga unauzwa kijiko sijui shilingi 1000, mchanga wa baraka huo. Umeelewa? Japo huyu hajui, huyu anahisi kwamba wewe unamfanyia kitu yakafanikiwe, lakini wewe nafsi yako inakusuta. Unajua mchanga wa baraka hakuna, mimi nawapiga tu hawa.
Mtazamaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, leo tena tupo hapa bwana na Ustadhi Shafi. Tutakuwa tunaongea mambo mengi, lakini kubwa kabisa leo tulete leo ni kuhusiana na tabia za sisi wanadamu. Kuna ile kuoneana husda, kuna udhurumati, dhuluma zile. Kuna mtu anakuwa tajiri anawafanyia dhuluma maskini, kuna watu wanawafanyisha kazi. Tukasema sio mbaya leo tuongelee hilo jambo. Unajua kwenye jamii yetu sasa hivi hayo ndo mambo makubwa ambayo yapo sana, na watu wanatamani yaongelewe. Watu viongozi wa dini kama wakiongelea kidogo tunapata nguvu zaidi. Ustazi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Leo nikasema sio mbaya tuje tuliongelee hili swala kwa sababu tunajua tayari lipo. Labda nini hasa huwa unakuwa ni msukumo kwa wewe unavyoona, nini inakuwa msukumo kwa yule mtu ambaye tayari ana uwezo mkubwa lakini bado anaweza kuwafanyia dhuluma maskini ambao bado hawana uwezo huo, na yeye bado anakuta na vitu vile anajilimbikizia. Huwa anatathmini mambo mawili kwamba ni umaskini ambao labda watu kwa asilia tunao au ni tamaa.
Niseme jambo moja ambalo kubwa sana. Kwanza tukizungumzia dhulma tunasema ni kuweka kitu mahala sio pake. Hiyo ndio dhulma. Ukisikia neno dhulma ni kuliweka jambo mahala sio pake. Hiyo ndio inakuwa neno kwa maana ya dhulma. Lakini dhulma kwa tafsiri nyingine tunaweza kusema kwamba ni mtu kutaka yeye apate sana kuliko wenzie. Yaani na kile ambacho mtu alichokuwa nacho anakiona kwamba ni sio haki, ni haki yake yeye. Lakini dhulma ni kitu kibaya sana katika maisha ya duniani, yani kuwadhulumu watu. Na dhulma hii inafanywa na watu wa aina mbalimbali. Viongozi wa serikali wapo wanaofanya dhulma, matajiri wapo wanaofanya dhulma, hata sisi maskini tupo tunaofanya dhulma. Yani dhulma imekuwa katika kila eneo lipo. Sawa bwana. Yani dhulma, mtu anaweza kuwa na haki yake, lakini ile haki ukaitamani wewe, ukafanya kitendo cha kumdhulumu yule mtu mwenye haki yake. Lakini dhulma nyingine inawezekana wewe ukawa kiongozi, lakini wananchi wako wanalipa kodi kwa sababu ya maendeleo labda ya kitu fulani kifanyike, lakini ile kodi ikafika mahala ukala wewe na familia yako, ukawaacha hawa wanyonge bila msaada wowote. Dhulma ni wewe kupitisha jambo ambalo la umma, lakini jambo lile ukalifanya lina maslahi kwako peke yako, wengine tukakosa maslahi nalo. Dhulma ni kutowatendea haki kwa kuwaonea watu. Manake hata mahakimu sometime wanafanya dhulma kubwa sana. Nataka nikwambie katika watu ambao kama hawajajirekebisha watakwenda motoni sana ni mahakimu. Kwa sababu tunaamini kote utaonewa, kote utadhulumiwa. Tunaamini kuna mahala utakwenda kutendewa haki yako utaipata, na mahala hapo ni pale mahakamani tunapofika. Lakini unaweza kukwenda pale mahakamani ukakuta aliyekuwa na uwezo anaweza kuhonga pesa kwa hakimu ambaye sio mwadilifu, asiyejua dini, asiyemjua Mungu, asiyekuwa na imani, akadhulumiwa mwenye haki yake kwa kuwa maskini hana kitu. Yapo mengi sana tunaona yanatendeka sana. Leo wewe unapigwa, umeumizwa na mtu ambaye labda mtu huyo ni tajiri, lakini wewe unachofanya unaweza kwenda vituo vya polisi vya kufata sheria, lakini wewe ndo ukatiwa ndani, yule tajiri akatolewa kwa sababu anampunga, wewe unadhulumiwa haki yako ile huipati. Lakini leo kuna watu wengi sana wanadhulumiwa mashamba yao, wanadhulumiwa viwanja vyao, washahangaika sana kutafuta haki na haki haipatikani. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mnyonge, huyu mkubwa sasa Anamdhulumu huyu mnyonge kwa sababu hana mahala pa kwenda. Na ndio maana sisi katika Uislamu dhulma ni jambo baya sana, na Mtume anasema fa inna dhulma dhulumatu yaumal qiyama, anayefanya kazi ya kudhulumu watu, Mtume anasema siku ya kiyama atakutana na giza tu. Yaani ile siku ambayo watu tumekusanyika tunataka tuende tuwe na macho ili tuone hali gani inayotokea, alafu Mungu anakupa giza mbele huoni. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo mabaya uliyoyafanya katika dunia ya kudhulumu watu. Lakini hata dua la manabii ambalo Mungu amelisema katika Qur'ani, Nuhu alisema, alimwambia Mungu, wala tazidi dhalimina illa khasara, Mungu usiwazidishie madhalimu isipokuwa wapunguzie tu katika mambo yao. Kwa hiyo utakuta manabii namna walivyoisema dhulma, walikuwa wanaomba madua mabaya sana kwa watu wanaodhulumu wenzi wao. Lakini mwisho wa dhulma ni hali mbaya tu katika maisha. Fa inna dhulma, dhulma haidumu hata siku moja, haiwezi kudumu. Kwa hiyo wewe unapomdhulumu mwenzio, jua hapa maisha ya duniani hatujamaliza. Yaani mimi katika kitu ambacho ninafuraha nacho ni iko bwana simulizi, mtu anapokufanyia jambo la kukudhulumu, usiseme kwamba ndo duniani hapa tumemaliza. Hatujamaliza. Utanidhulumu kwa sababu una cheo, utanidhulumu kwa sababu una madaraka, utanidhulumu kwa sababu una pesa, utanidhulumu kwa sababu mimi ni maskini. Lakini mimi naamini Muislamu na Mkristo anaamini, watu wote wenye dini tunaamini baada ya maisha haya kuna haki tutaenda kupeana huko kwa Mungu. Kwa hiyo dhulma unaitendea mimi kwa sababu ya udogo wangu, unanitendea dhuluma kwa sababu ya udhaifu wangu, unanitendea dhuluma kwa sababu sina pahala pa kutafuta haki, wewe unanidhulumu, lakini naamini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki yangu utanilipa, haki yangu utanipa. Kwa hiyo sisi tunaudhulumiwa, tunahangaika, tunakwenda hapa, tunakwenda hapa, lakini hatupati haki, aidha kwa sababu hatuna madaraka, aidha kwa sababu wanyonge, aidha kwa sababu hatuna nguvu. Lakini wewe unayenidhulumu mimi kwa uchache wangu labda wa madaraka, kwa sababu ni mnyonge, ipo siku mbele ya Mwenyezi Mungu utanipa haki yangu. Dhulma ndio inafanya watu wasiendelee. Dhulma ndio inafanya watu tuishi katika maisha mabaya sana. Na dhulma, tukisema dhulma usichukulie sisi, hata mimi serikali niseme ipo baadhi ya nyakati watu wanadhulumiwa. Mara ngapi tumeona, ni mseme tu mtu mmoja, samahani kama nitakosea, kama vile unavyomwangalia Makonda. Unapomtazama Makonda wakati akiwa katibu mwenezi wa CCM, wakati sasa hivi yupo mkuu wa mkoa wa Arusha, ndo utaona kwamba kuna watu ndani ya nchi yetu wanadhulumiwa, hawana mahala pa kwenda. Anapoamua kuwasimamisha watu, sema jambo lako, unakaa unatazama yule mtu anavyozungumza, namna walivyomfanyia, mpaka ifika mahala yule Makonda, kuna mahala akawa anatoka na machozi analia. Kwa nini? Yaani mtu anatenda kazi, mnampa kazi, unafanya, alafu anadhulumiwa pesa yake, na unaambiwa nenda mahala popote, we huna cha kunifanya. Sawa, mimi sina cha kukufanya, lakini Mungu yupo. Ipo siku tutanyanyua mikono kumwambia Mungu, kwa kitendo ulichonifanyia, sina bunduki, sina cha kukufanya, sina madaraka, lakini ipo siku, na Mtume anasema ittaqu dua madhulum, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa. Haina pazia dua hiyo. Yaani ukinyanyua mikono bwana simulizi kwa sababu umedhulumiwa, hiyo dua inakwenda moja kwa moja, haina pazia. Lakini kitu chengine tujiulize, kwa nini wewe mtu una mali unadhulumu? Yaani mtu akaunti yake inasoma bilioni 3, inasoma bilioni 4, mtu ana magorofa, mtu ana mabiashara, yani yeye kwa mwezi anapata pesa haina hata malengo yoyote ya kufanya. Kwa nini unapenda kudhulumu mdogo mdhulumu? Kwa nini? Uislamu haupo hivyo bwana. Sisi dini yetu ya Kiislamu, alislamu dinu swalihu, Uislamu ni dini nzuri. La farqa baina ghaniyin wa faqiri, hakuna tofauti kati ya maskini na tajiri. Uislamu ndio ulivyo, watu wote tuko sawa. Isipo Mungu akasema inna akramakum indallahi atqakum, mbora wenu ni mwenye kumcha Mungu peke yake. Lakini sote wanadamu tuko sawa. Isifike mahala ukajitenganisha kwamba mimi kwa sababu nimefika level hii, level yangu na watu hawa, mimi nimefika level ile. Uislamu sisi haupo hivyo. Sisi binadamu wote sawa. Na ndio maana baada ya kuwa sawa, Uislamu sasa ukahimiza alal aghniyai, kuwahimiza wenye uwezo, Bi an yandhura wa yarhama almuawizin, kuwaonea huruma na kuwatazama wasiojiweza.
Labda kuna maandishi yote yaliyoandikwa kwamba kwa mimi labda mimi ndo tajiri, au tuseme mimi ndo yule, hata kama ni maskini mimi ndo yule ninayedhulumu. Kuna kitu chochote labda kimeandikwa kuhusiana kunikanya mimi nisiwe na dhulumu watu, yani yule dhulumati amekanywa popote kwamba wewe usidhulumu watu?
Qurani ipo na Mtume alishasema, na katika hadithi al-Qudusi Mtume anasema na Mungu anasema anaapa katika nafsi yake ameharamisha dhulma, na sisi anatuambia tusidhulumiane kabisa. Mungu anakataza dhulma, ameharamisha dhulma, na sisi anasema tusidhulumiane, na anayedhulumu ana malipo mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana inafika mahala unakuta jamii inapokwenda sasa haiwezi kusonga mbele, kwa sababu simulizi kila kutaka kuinuka, umenunua kiwanja chako, mtu anakuja anakukandamiza. Unataka kufanya hivi, aliyekuwa tajiri anakukandamiza wewe chini. Kwa nini? Kwa sababu dhulma tumeitengeneza. Dhulma sasa ndio imekuwa mfumo wa maisha yetu. Usizungumzie sisi tu wanyonge, zungumzia wale wenye uwezo wao, namna wanatudhulumu sisi. Sisi bwana simulizi, nikwambie, Mtume amesema mfanyakazi akifanya kazi alipwe pesa kabla jasho lake halijakauka.
Eh?
Mwana Uislamu ulivyo. Hii habari sio kulipana mwisho wa mwezi. Uislamu hauna hivyo. Yaani ufanye kazi, ukimaliza kazi yako ulipwe pesa yako kabla jasho lako halijakauka. Sijui unanielewa? Ndo utamu wa Uislamu. Kazi umefanya, chukua pesa yako. Kazi umefanya, malipo yako haya. Lakini leo kuna watu matajiri wanawafanyisha kazi watu wasiokuwa na uwezo. Wallahi, ukiamua kusikiliza hizo kesi utaona maskini wanavyowalalamikia waliokuwa na uwezo kwa namna dhulma wanavyoifanya. Na watu wengi ukiwapiga mahesabu hasa Tanzania wanaishi sana kwa mali za dhulma. Haswa wakubwa wanaishi sana kwa mali ya dhulma. Sana wanyonge wanadhulumiwa, wanaonewa. Lakini chengine katika Mathayo, katika kitabu cha Luka 3 mstari wa 14, askari nao wakaja wakamuuliza Bwana Yesu, tufanye nini na sisi ili tupate kurithi uzima wa milele? Na naomba nisome kidogo ili tuone kwamba tunalisoma andiko. Ni Luka, kitabu cha Luka 3, Luka 3:14. Hii hapa hii. Yesu hakuacha maaskari. Na dunia ya leo kwa Tanzania hakuna mahala panapolalamikiwa kama maaskari. Hata serikali wenyewe unaona inavolalamika. Askari atachukua rushwa, askari atakubambikia kesi, wapo maaskari kama hao. Lakini nao Yesu hakuwaacha. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini ili tupate urithi uzima wa milele? Yaani wana shida nao askari kupata urithi wa milele. Akawaambiaje? Msidhulumu mtu. Maandiko bwana simuliza hayajatuacha salama. Ukiwa Muislamu kule andiko limekukataza. Ukiwa Mkristo 3:14 Luka.
Umekatazwa vile vile.
Umekatazwa. Msimdhulumu mtu. Kumdhulumu mtu manake ndo mnamkamata mtu, mnamtoa haki yake haipati. Kosa dogo linalorekebishika tu, lakini unamtengenezea mazingira mpaka pikipiki yake anaiacha kituoni. Mwisho wa siku mnaifanyia nini ile pikipiki? Mnaiuza. Mkiiuza manake mmemdhulumu huyo haki yake na mtakwenda kujibu kwa Mungu. Lakini akawaambia wala msimshitaki mtu kwa uongo. Bwana simulizi, usitengenezewe kesi. Kwa sababu mimi nina nia. Unajua kuna wengine wanakudhulumu, wakishakudhulumu wanaona utawasumbua, wanakutengenezea na kesi.
Ili msisome. Watu wana makusudi sana.
Umeona eh?
Yes.
Yaani nakudhulumu, alafu wewe simulizi utanisumbua mimi wewe, nakutengenezea kesi, unalala ndani mahakamani. Unaona? Wengi sana washatengenezewa hivyo vitu. Kwa hiyo unadhulumiwa, alafu unatengenezewa kesi, wewe unalala ndani. Kwa hiyo naambia tena mtosheke na mshahara wenu.
Dhulma inakuja kwa sababu wewe unahisi mshahara wako haukutoshi. Kwa hiyo ukinikamata mimi barabarani unataka kunidhulumu, unanionea, unanishtaki kwa uongo ili mradi wewe upate pesa maisha yaendelee. Yesu anasema msimdhulumu mtu. Au anaambiwa askari. Unajua Yesu ana maono sana. Yaani toka miaka hiyo mpaka leo kawataja askari. Alafu askari ndio kweli tunakutana nao barabarani. Leo juzi juzi nimeona Kilimanjaro maaskari wangapi wamefukuzwa kazi. Kwa nini? Kwa kupokea rushwa. Unanidhulumu mimi haki yangu. Hiyo ni haki yangu lakini siipati. Lakini nayo viongozi nao sometime wanadhulumu bila wenyewe kujijua. Haki ya mwananchi anapolipa kodi, anahitaji mwananchi huyo aone mafanikio ya kodi yake yako wapi? Zahanati, shule, maisha mazuri, barabara. Kwa na wao sasa wanaingia kwenye fungu la kuwadhulumu wananchi. Kwa sababu wananchi wanalipa kodi, lakini hiyo kodi hairudi kwa wananchi kufanya vile wanavyotaka. Hii nayo inaingia katika dhulma. Kwa hiyo bwana Simuli, dhulma ni jambo baya katika maisha, ni jambo baya sana, na hukumu yake ni kubwa siku ya Kiyama. Kwanza unapewa giza, alafu unakwenda katika moto. Lakini mara nyingi mali ya dhulma huwa haidumu katika dunia. Lakini mi huwa najiulizaga, napigaga mifano, afu naona kwa nini udhulumu mali ya mtu, kwani inakusaidia nini kwenye maisha ya duniani? Maisha ya duniani sio maisha ya kusema kwamba wewe utayatendea haki kila siku, kwamba wewe utaishi nayo milele na milele, sio kweli. Maisha haya kuna mahala utafika utaachana nayo. Na kumbuka kwamba ipo siku ukishaachana nayo utakwenda kwa Mungu kufanyaje? Kuulizwa ulichofanya katika dunia. Sasa kwa nini umdhulumu? Kwa hiyo bwana, kitu kibaya sana bwana Simulizi, dhulma.
Kuna hizi dhuluma za watu ambaye ye hajui, yani unamdhulumu mtu ajui, labda kaja hospitali kaleta mgonjwa wake, si ajui, wewe unajua jinsi gani ya kumzungusha zungusha, toa hela hii. Au mtu anahitaji labda, kwa sababu wewe hapo unaweza kawa kama wewe hapo ni tabibu, anakuja mtu ambaye hajui kitu gani kinafanyika vipi, lakini unamwambia leta hayo mahela, mimi nitakufanyia vitu, anakuwa amedhulumiwa. Hii hapa inakuwa mbaya sana kwa wale watu ambao wanakuwa na madaraka,
Kabisa kabisa, kwa sababu maneno ya mwanzo nimesema dhulma ni kuweka kitu sio mahala pake. Umeelewa? Hii ndio dhulma. Mimi nakwenda hospitalini, nataka tiba, si ndio bwana? Wewe unanizungusha mimi nipate pesa, lakini ile pesa hospitali mimi sinatoa, lakini unaniambia bwana, hapa hakuna huduma, sharti utoe 30,000, 40, 50, 60 ya pembeni. Hii unanidhulumu. Si unanielewa? Hii pesa unanidhulumu, hii pesa hii. Na hii ukinidhulumu manake itakwenda kukudhuru. Na hii pesa lazima utailipa siku ya Kiyama, kwa sababu sio haki yako kuichukua. Haki yangu mimi ni haki yako ni kile ambacho tulichokubaliana katika kutibiana, ndio haki yangu. Umeelewa? Hii ni kwanza dhulma. Lakini dhulma ya pili, unaweza ukamdhulumu mtu. Unajua, naweza nikakwambia mimi bwana, hapa njoo bwana, na kitu fulani hiki hapa ukikifanya maisha yako yatakuwa mazuri. Nipe shilingi 200,000, 300,000, mimi nakupa kile kitu. Hali ya kuwa kile kitu hakifanyi kuwa maisha yako kuwa mazuri. Kwa hiyo kwa kukuongopea kile kitu, maana ile pesa yako mimi nimefanyaje? Nimekudhulumu ile pesa yako. Na leo ndo tunaona leo viongozi wengi hasa wa dini wengi sana wanafanya dhuluma kubwa sana kuwadhulumu watu. Mtu anaandaa mikutano mikubwa ile, anawaambia maji haya sijui yana nini, mtu anawaambia sijui kitu fulani kina kitu fulani, mwingine nimeona mpaka mchanga unauzwa kijiko sijui shilingi 1000, mchanga wa baraka huo. Hii sio kweli. Hii hapana, sio kweli. Mchanga wa baraka ndo mchanga gani? Kuna nchi inachimba mchanga wa baraka? Hii sio kweli.
lakini watu wanapenda.
Asante. Kutokana na jamii yenyewe sasa ilivyo, imeona haifanikiwi, sharti ifanyiwe vile. Kwa hiyo unapowafanyia vile, wao wanadhani wanafanikiwa, lakini kwa mlengo wa pili wewe unaifanya akilini mwako unajua hiki ninachokifanya ni. Umeelewa? Japo huyu hajui, huyu anahisi kwamba wewe unamfanyia kitu yakafanikiwe, lakini wewe nafsi yako inakusuta. Unajua mchanga wa baraka hakuna, mimi nawapiga tu hawa. Kwa hiyo manake ile sasa inakwenda kwenye dhuluma moja kwa moja, wala haipigi chenga. Japo wale hawajui kama wanadhulumiwa, lakini we nafsi yako inajua mia wanadhulumu tu. Mchanga wa baraka unatoka wapi kijiko buku? Mchanga wa baraka unatoka wapi? Unachimbwa nchi gani huo mchanga? Tuone kwamba nchi na baraka kuna mchanga wake unaletwa. Kwa hiyo wewe pale unawadhulumu. Lakini chengine bwana Simulizi ni psychology tu. Kwa mfano mimi nakusanya watu 10,000 wamejaa katika uwanja hivi, ndio nasema leo tunaomba dua ili mambo yaende labda, au leo tunafanya hivi mchango wa baraka sijui katika watu 10,000, alafu mimi nazungumza. Kuna watu 200 hapa baada ya mwaka hapa watanunua magari hapa kwa hiki ninachokwenda kukifanya. Hivi tujiulize, katika watu 10,000 wale hakuna watu 300 ambao Mungu alishawapangia bwana mwaka wanunue magari? Umeona sasa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi watu wanacheza na saikolojia yako vile ilivyo. Lazima kuna watu Mungu kawapangia pale, baada ya muda fulani watakuwa wananunua magari ndani ya mwaka. Mungu kashapanga hivyo. Kwa hiyo mimi nacheza sasa. Yule akija kutoa ushuhuda kwamba mimi nilikuja hapa baada ya mwaka kweli nikapata gari, unaonaje?
Inaonekana kama ni kweli kimetendeka kitu.
Inaonekana kweli kumbe, lakini kumbe Mungu alishapanga ndani ya mwaka mmoja kuna watu watanunua magari pale. Hatukatazi dua, hatukatazi maombezi, lakini yapo maombezi mengine sasa yanafika mahala kwenda kuwadhulumu wanyonge. Si unanipata nikisema hivyo? Yaani wewe unatembelea gari la milioni 600, mimi nakuja pale hata basikeli sina, ile 5,000 yangu unaitaka vile vile. Sasa hilo jambo gumu sana, hilo jambo limekatazwa sana katika Uislamu. Uislamu unasema unsuru akhaka dhaliman au madhulum, mnusuru ndugu yako akiwa anadhulumu au anadhulumiwa, mnusuru. Umenipata? Uislamu unasema tu nusuru, yane
Sasa mtu akiwa juu anaweza kusikiliza kweli watu wa chini, yani watu wa chini ndio wanakushauri jinsi ya kuishi maisha yako. Unaweza ukawasikiliza wewe hapo umeshafanikiwa. Si kama watu wanaotaga masikio mengine.
jeuri hiyo. Hiyo jeuri. Yaani wewe kujiona upo juu kwamba mtu wa chini kumuona hana thamani. Hiyo ni jeuri kubwa sana. Ndio system ya maisha ya mwanadamu. Mungu anasema innal insana la yatgha, mwanadamu ni mjeuri, anraahu staghna, pindi anapojiona na pesa ya kubadilisha mboga. Kanuni ya maumbile yake anakuwa jeuri. Nyingine wote anamuona kama vile takataka, hamna kazi yoyote, kwamba nyi wavivu kufanya kazi. Mjini hakuna shamba, lakini atakwambia nyinyi hamlimi. Unaona? Kwa sababu Mungu kampa kipato, anasahau aliyempa kipato. Unajua bwana simulizi, pesa ukipewa, dhamana umepewa. Kuna maskini, si unanielewa? Kuna mayatima, kuna wajane, wote wanatakiwa wapate pesa. Wewe una mafungu ya watu umeakalia wewe. Kwa hiyo wakati wewe unajiona kwamba una pesa nyingi, jua kwamba zile pesa Mungu alizokupa kakupa mtihani. Watu wanataka wasaidiwe hapo mahospitali, mayatima uwatazame, maskini uwatazame, wajane uwatazame, lakini wewe unazing'ang'ania zile pesa. Na jeuri unapata, unapita na gari lako unatufungia tinted. Utaki hata kutupa salamu. Kwa nini? Kwa sababu wewe una pesa. Ndio maana Yesu alisema itakuwa rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme.
Wa mbinguni.
Alisema Yesu, aliyajua hayo kwa sababu alijua kuna watu watakuwa na pesa. Mimi simulizi, nina marafiki zangu walikuwa maskini na marafiki zangu wengine walikuwa hawana vyeo, wengine sasa hivi wako wa wilaya, wengine wako wa mikoa, wengine wana pesa, simu hawapokei sasa.
Ubizi umekuja.
Ubize umekuwa mkubwa. Kuna mmoja kila nikimpiga akamwambia angalia utakuja kuwa bize mpaka siku ya kiyama. Kwa sababu huo bize uongo, wewe una ubize gani kuacha kujua wanadamu wenzio bwana? Mbona unataka kujitofautisha naye na wanadamu wenzio kwa sababu ya mamlaka uliyokuwa nayo kwamba hauko sawa? Sio kweli. Hakuna maisha hayo katika dunia. Wewe una cheo, tenga nafasi ya kujuana na ndugu zako. Kuna watu leo wamewatenga mpaka familia zao, mpaka ndugu zao hawataki kuwaona kwa sababu tu wako kwenye madaraka fulani huko. Ndugu yake amsikii wala rafiki yake, yani kapoteza kila kitu, ye na maisha yake tu anaendelea. Hayo sio maisha.
Okay, kwa kumalizia, mtu kashadhulumu sasa, amekaa na yeye nafsi imemsuta na kama hivi vitu anasikia anajifunza, akatamani sasa bwana mimi nirudishe, nirudi niwe safi. Anaweza kufanyaje? Au kishadhulumu ndio umedhulumu?
Hapana, hapana. Ukidhulumu unaruhusiwa kufanya kurudisha vitu. Kwa mfano mimi labda nimekudhulumu simulizi, najua nilichokudhulumu, nitakuita. Kaka bwana, mimi nilikudhulumu 1 2 3, lakini kwa namna nilivyoelewa kwamba dhulma athari yake kubwa na ni mbaya, mimi nimekudhulumu 1 2 3, unaniambiaje? Sijui umenielewa. Sawa bwana, basi katika gari 10 hizo mimi nipe 5, chukua. Au mimi nirudishie haki yangu ile ya shamba, chukua. Unamalizana naye kwa staili hiyo. Mwite mwambie, bwana mimi nilikudhulumu 1 2 3, nikapata na matatizo hivi hivi hivi, mimi nimekusamehe, natosha.
Okay, mtazamaji, kama cha kuondoka ondoka nacho hiki hapa, nakwambia ogopa sana dua ya mtu aliyedhulumiwa. Hakuna pazia kwenye dua yake kati yake yeye na Mungu.